Holy ground. So come and bow down. Consuming fire, sweet perfume, His awesome presence. Fill this place, for this is holy ground. Holy ground, holy ground. So come and bow down. Yeah, consuming fire, sweet perfume, His awesome fill this place, for this is holy ground, holy ground, holy ground. Consuming fire, sweet perfume, His awesome presence fills this place, for this is holy ground. So come and bow down. Consuming fire, sweet perfume, His awesome presence fills this place. For this is holy, holy ground, holy ground. So come and bow down. So come and bow down. So come and bow down. Hallelujah. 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 Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tuko tayari kumsifu Mungu? Tuko tayari kumsifu Mungu? Unaweza, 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 unaweza. Hakuna jambo lililo gumu la kukushinda. Ee Yesu, unaweza, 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 unaweza. Hakuna jambo lililo gumu la kukushinda. Ee Yesu, unaweza, unaweza, Nenda nyumbani kwa mfinyanzi, utamkuta mfinyanzi anakifinyanga chombo kilichoharibika, anakifinyanga tena, anakifinyanga tena, jinsi apendavyo yeye. Bwana kamwambia Yeremia, nenda nyumbani kwa mfinyanzi, utamkuta mfinyanzi anakifinyanga chombo kilichoharibika, anakifinyanga tena, anakifinyanga tena, jinsi apendavyo yeye. Ndivyo ulivyo Bwana, wewe ni mfinyanzi, vilivyoharibika unavifinyanga tena, unavifinyanga tena, unavifinyanga tena, unavifinyanga tena, jinsi upendavyo wewe. Ndivyo ulivyo Bwana, wewe ni mfinyanzi, vilivyoharibika unavifinyanga tena, unavifinyanga tena, unavifinyanga tena, unavifinyanga tena, jinsi upendavyo wewe. Ndivyo ulivyo Bwana, wewe ni mfinyanzi, vilivyoharibika unavifinyanga tena, unavifinyanga tena, unavifinyanga tena. Ndivyo ulivyo Bwana, ndivyo ulivyo Bwana, ndivyo ulivyo Bwana, ndivyo ulivyo Bwana, unavifinyanga tena, unavifinyanga tena, unavifinyanga tena. Kweli ndivyo ulivyo Bwana, ndivyo ulivyo Bwana, ndivyo ulivyo Bwana, King. Hey, Yesu. Bwana unaweza. Unaweza. Bwana unaweza. Unaweza. Hakuna. Ay, ay. Tunakwenda kumalizia hii ndio ya mwisho sasa. Hey, Yesu. Bwana unaweza.
Hatakuacha. Amina. Amen. Amen. Amina. Twende tukamwabudu Mungu wetu. Mfalme na kuabudu. Tuko tayari kumpa Mungu ibada. Bwana kwako na sujudu. O Bwana tukufu, oh, wastahili wewe
Jesus.
Katika jina la Yesu.
Lift up your voice, worship him.
Inua sauti yako mwabudu Mungu. Inua sauti yako mwabudu Mungu. Usinyamaze kimya, mwabudu Mungu. Paza sauti yako mwabudu Mungu.
Oh Lord, we worship, oh Lord, we worship, oh Lord, we worship.
Tunakuabudu e Bwana, tunakuabudu e Bwana, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, we join the 24 elders and we worship you, oh Lord.
Tunakuabudu e Bwana, katika kwa kuwa unastahili, katika kwa kuwa unatosha. Asante kwa kuwa unaweza, peke yako tu Mungu. Wewe ni Mungu uliye mkuu. Lift up your voice,
Lift up your hands and worship him.
Inua mikono yako mwabudu
In the name
La Yesu.
Lift it up.
Nyanyua mikono juu.
Close your eyes.
Fumba macho.
Joshua, help me sing this song. I haven't seen no God like you. I haven't seen any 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 God like you. Joshua, I haven't seen any God. Lift it up.
Anyone like you. I've never seen anyone like you. I've never seen anyone like you.
Somebody lift him up.
I've never seen anyone else. See anyone. I've never seen anyone like you. See anyone. I've never seen anyone like you. See anyone.
Somebody lift him up.
Anyone
Everybody sing.
See anyone. I've never seen anyone like you. I've never seen anyone like you. I've never seen anyone.
See anyone like you.
See anyone.
Never see anyone.
I've never seen anyone like you.
See anyone.
I've never seen anyone
Never see anyone.
I've never seen anyone.
Never see anyone.
See anyone like you.
Somebody
I've never seen anyone like you. See anyone.
It's the first Sunday.
I've never seen anyone. See anyone. See anyone. I've never seen anyone like you. I've never seen anyone like you. I've never seen anyone like you.
See anyone like you.
See anyone.
Never see anyone.
I've never seen anyone.
Never see anyone like you.
See anyone.
Never see anyone.
I've never seen anyone.
Never see anyone like you.
See anyone.
Never see anyone.
I've never seen anyone.
Never see anyone like you.
See anyone like you. I've never seen anyone like you. See anyone like you. I've never seen anyone. See anyone. See anyone. I never see anyone. See
Come on, somebody wait on to the Lord.
I've never seen anyone. See anyone. See anyone. I never see anyone. See anyone like you. I've never seen anyone like you.
See anyone like you.
See anyone like you. I've never seen anyone.
Come on, somebody worship him.
See anyone like you. I've never seen anyone like you. See anyone like you. I've never seen anyone. See anyone. See anyone. I've never seen anyone. See anyone. See anyone. I've never seen anyone like you. See anyone like you. I've never seen anyone like you.
Somebody may not understand why I never see anyone like you.
Mtu anaweza sielewe kwa nini hajaona Mungu kama yeye.
You do not get it.
Hatuelewi.
From January until November
Kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 11.
So let me tell you something. Last week,
Wiki iliyopita,
as a matter of fact, last week, Wednesday, my house in Ghana nearly got burnt.
Wiki iliyopita Jumatano, nyumba yake kule Ghana kidogo iteketee kwa moto.
You saw the testimony online. My house in Ghana nearly got burnt.
Nyumba yake kule Ghana kidogo iteketee kwa moto.
And Mama, the way the thing happened,
Namna ilivyotokea, mke wake, watoto wake,
my wife, my children, everyone in the house would have been burnt completely.
jinsi ilivyotokea, kila mtu angeteketea kwa moto.
If God caused them to escape,
Mungu angesababisha wao wakakuwa, Mungu angesababisha yeye angekwepa.
if God caused me to escape, if God did not let me go through this
Anyone like him?
Kwa nini asiseme hajaona kama yeye?
Hey, what are you talking about?
Je, unaongea nini?
You could have been dead.
Unaweza ukawa pengine ungekuwa umekufa.
And tell me if you have seen a God like him.
Angalia kama umeona Mungu kama yeye.
Now, have you seen a God like him?
Je, umeona Mungu kama yeye?
Am I talking to somebody here?
Naongea na mtu hapa.
Are you your child of God? Are you here?
Kwa mtoto wa Mungu.
If you believe you have not seen a God like him, lift up your voice and shout fire.
Kama unaamini.
Let's go.
Anyone like you.
Let's go. I want to see you dancing.
I never see anyone like you.
Hey, yeah.
Never see anyone like you. I've never seen any. I've never seen anyone like you. See anyone like you. I've never seen anyone like you. Hey, see anyone like you. I've never seen anyone like you.
See anyone like him.
See anyone
Umuhimu sana.
I saw you in the midst of certain leaders.
Amekuona katikati ya viongozi fulani.
And from there, I saw a recommendation was given
Na kutoka hapo ameona kama watu wamekusemea vizuri
to the government, Tanzanian government.
kwenye serikali ya Tanzania.
See, look at me.
Angalia, mwangalie.
You are going to be one of the youngest ever, youngest ever
Utakwenda kuwa mdogo sana, yani kijana mdogo sana kwenye hii serikali ya Tanzania.
government appointee.
Utachaguliwa kwenye position ya serikali ya ukiwa mdogo sana. Yaani utakuwa kiongozi mdogo. Amina.
What do you know about July 18th?
Unajua nini kuhusu mwezi wa 7 tarehe 18?
Come.
Njoo.
Holy Ghost. I've seen something in July 18th.
Ameona kitu tarehe 18 mwezi wa 7.
Somebody say Holy Ghost.
Sema Roho Mtakatifu.
Now, are you a child of God?
Je, uko hapa mtoto wa Mungu?
Jesus is Lord.
Yesu ni Bwana.
Oh, we have come to church.
Tumekuja kanisani.
Blessed one, we are doing church.
Sasa tunafanya mambo ya kanisa.
Oh, we are doing church.
Amina.
Do you believe it?
Je, unaamini?
Shout fire.
Sema moto.
See, daughter, there is a grace that has been released.
Angalia. Kuna neema ambayo imeachiliwa.
You yourself, you will not even understand yourself.
Wewe mwenyewe hata hutaelewa.
People are in your age group bracket will not understand.
Watu ambao ni wa rika lako hawataelewa pia.
They may think you are far somewhere,
Wanaweza wakafikiri kwamba wewe uko sehemu fulani, lakini ni neema.
but it is grace.
Amina.
It is grace.
Ni neema.
My God. My God. I hear a song. Joshua, don't leave me.
Anasikia wimbo.
You know me, my voice is a prayer voice. Don't leave me.
Usimwache.
I hear a song.
Anasikia wimbo.
Yeshua Hamashiach, Lion of. Let's go.
Judah, Judah, Yeshua Hamashiach,
Fire.
Judah, Hakuna Jema, Yeshua.
Where is your mother?
Mama yako yuko wapi?
We need to lift up a prayer for your mother.
Inabidi tumuombee. Tumuombee mama yako.
I have seen your mother being carried on a structure.
Ameona mama yako amebebwa kwenye vile vitanda vya kubebea wagonjwa.
And I pray
Na naomba katika jina la Yesu,
in the name of Jesus, whatever projection they have lifted against your mother,
chochote walichokiinua kinyume na mama yako
this morning it shall not stand.
asubuhi ya leo hakitashinda.
It shall not stand.
Amena.
It shall not stand.
Amen.
Be careful against any form of setup.
Kuwa makini. Kuwa makini na kila mtego.
Be careful.
Kuwa makini.
Be careful.
Kuwa makini.
Holy Ghost.
Roho Mtakatifu anamwombea mama.
I pray for the mother and I declare, let your hand be lifted upon the mother.
Anatamka mkono wako ukainuliwe. Amena.
In the name of Jesus, we declare deliverance on the mother.
Amen. Amena. Amen.
Jesus' name.
Amena.
Amen.
Amen.
Clap your hands unto the Lord.
Tumpigie Yesu makofi.
Blessed one,
Mpendwa,
the Lord is with you.
Bwana yuko na wewe.
As the worship was going on,
Tulivyokuwa tunaabudu,
I saw
ameona
that a cloth
nguo
was lifted.
iliinuliwa,
And when the cloth was lifted, From you,
na hiyo nguo ilipoinuliwa, Kutoka kwako.
I saw a document
Ameona nyaraka
and a key
na funguo
was given unto you.
ikapewa wewe.
I'm asking the Spirit of God, what is the meaning of that?
Anamuuliza Roho Bwana, nini maana ya hii?
And the Spirit of God is telling me to tell you,
Na Roho Bwana anamwambia kuambie
your season
majira yako
and the hour has come.
na ule muda umefika.
There are certain documents, classified documents,
Kuna nyaraka fulani
that the Lord has opened the door.
ambayo Bwana amefungua mlango.
As a matter of fact, you are not supposed to receive this document in this few period, I mean early stages, but because God has planned that you should have it,
Ulikuwa hutakiwi kupokea hizi nyaraka kipindi cha karibuni, lakini kwa sababu Bwana amepanga,
the Spirit of God is telling me to tell you, in a space of few weeks,
Roho Bwana anamwambia akwambie kwenye siku wiki zijazo chache
those documents will enter your hand.
hizo nyaraka zitaingia mikononi mwako.
I have seen a mega door open,
Ameona mlango mkubwa umefunguliwa
and that is the key
na huo ndio ufunguo.
I saw.
Ameona,
I have seen you sitting,
amekuona umeketi,
and I see ministers of state surrounding you.
anaona mawaziri wamekuzunguka.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Where is Abraham?
Abraham,
Somebody bring me Abraham.
mtu amlete kutoka kule Sunday school tafadhali.
Every attack
Kila shambulio kwenye maisha ya Abraham tunabatilisha.
on Abraham, we cancel it. Blessed one, there is a release,
Kuna uachilio
and you will see it manifest.
na utaona ikidhihirika.
You will see it manifest.
Utaona ikidhihirika.
A door has been opened
Mlango umefunguliwa
this week.
wiki hii,
You shall see the manifestation.
utaona udhihirisho. Amina.
Get me Abraham.
Tafadhali anaomba aletwe mtoto.
Holy Ghost, thank you, Lord.
Asante Bwana. Amina.
Let there be a release in the name of Jesus.
Amen. Amen.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Clap your hands unto the Lord.
Tumpigie makofi.
Where is Abraham? Come.
Njoo tafadhali.
The Spirit of God has opened my eye,
Roho Bwana amefungua macho yake.
and I saw an attack.
Ameona shambulio.
I don't know. Does he tell you his dream?
Yeye huwa anakuambia ndoto zake.
Does he dream? Bernice mostly. Because I saw
Ameona.
there is an attack, but the thing will come through his dream.
Anaona shambulio, lakini wanataka kuachilia hilo shambulio kupitia ndoto.
And because the thing will come like they fed him in the dream.
Ni kama watataka kumlisha kwenye ndoto.
Now, he will go to school and all of a sudden he will be called that he's complaining of tummy ache. Tummy ache.
Ataenda shule alafu atakupigia simu na watakuwa wanasema kwamba analalamika maumivu ya tumbo.
But this morning we cancel it.
Amina.
The Bible said the Lord revealed to redeem.
Biblia inasema Bwana anafunua ili kukomboa.
He revealed to redeem. Please stretch forth your hand here.
Anafunua ili kuokoa.
We want to declare, let every attack go back.
Tunyoshe mikono. Tunaenda kutamka. Kila shambulio lirudi lilikotoka.
Let every attack be cancelled.
Kila shambulio lirudi lilikotoka.
Let every attack be cancelled.
Kila shambulio tunalibatilisha jina la Yesu.
In the name of Hey, Zakataya Kuakabadia.
Tuombea mtoto wako Jehova, kila shambulio tunalikataa, tunabatilisha kila shambulio ambalo litakuwa kuachiliwa kwake kupitia ndoto, tunalibatilisha katika jina la Yesu.
We cancel, we cancel, we cancel, we cancel. We preserve the life of Abraham and we declare no weapon fashioned against him shall prosper.
In the name of Jesus.
Amina.
Thank you, Lord.
Asante Bwana, katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen.
Amen.
Clap your hands unto the Lord.
Tumpigie Yesu makofi.
Clap your hands unto the Lord.
Tumpigie Yesu makofi.
Now open your books, your Bibles with me.
Tufungue Biblia zetu.
Let's get some nuggets. We have a lot to do today.
Tuna vitu vingi vya kufanya leo.
We'll come back. We'll come back into prophecy and deliverance and prayer.
Tutarudi kwenye maombi na ukombozi na vitu vingine.
Matthew chapter 20.
Mathayo 20.
In the morning to hire laborers into his vineyard. Verse 2. And when he had agreed with the laborers for a penny a day, he sent them into his vineyard. Verse 3. And he went out about the third hour and saw others standing idle in the marketplace, and said unto them, Go ye also into the vineyard, and whatsoever is right I will give you. And they went their way. Verse 5. Again he went out about the sixth and the ninth hour and did likewise. Verse 6. And about the 11th hour he went out and found others standing idle, and said unto them, Why standing ye here all the day idle? Verse 7. They said unto him, Because no man had hired us. He said unto them, Go ye also into the vineyard, and whatsoever is right, that shall ye receive. Now, let me jump to the verse 11 and 12. Hallelujah. Hallelujah. Okay. Let's come to the verse 16 rather. Let's come to the verse 16. Now, in the course, I will paraphrase it. Verse 16. So the last shall be first, and the first last. For many be called, but few chosen. Hallelujah. Read it and let's go.
Tasoma kuanzia mstari wa kwanza, Mathayo 20. Maana ufalme wa mbinguni umefanana na mtu mwenye nyumba aliyetoka alfajiri kwenda kuajiri wakulima awapeleke katika shamba lake la mizabibu. Naye alipokwisha kupatana na wakulima kuwapa kutwa dinari, aliwapeleka katika shamba lake la mizabibu. Akatoka mnamo saa 3, akaona wengine wamesimama sokoni wasiokuwa na kazi. Na hao nao akawaambia, enendeni nanyi katika shamba langu la mizabibu, na iliyo haki nitawapa. Wakaenda. Akatoka tena mnamo saa 6 na saa 9, akafanya vile vile. Hata saa 11 akatoka, akakuta wengine wamesimama, akawaambia, mbona mmesimama hapa mchana kutwa bila kazi? Wakamwambia, kwa sababu hakuna mtu aliyetuajiri. Akawaambia, enendeni nanyi katika shamba la mizabibu. Mstari wa 8, kulipokuchwa, yule bwana wa shamba akamwambia msimamizi wake, waite wakulima uwalipe ujira wao, ukianzia wa mwisho hata wa kwanza. Na Luka kwenda mstari wa 16, vivyo hivyo wa mwisho watakuwa wa kwanza na wa kwanza watakuwa wa mwisho.
Amen. Ladies and gentlemen, this morning I want to start my submission to let you understand that we are in the 11th month,
Tuko kwenye mwezi wa 11
which I believe everybody knows.
ambao anaamini kila mtu anajua.
We are in the 11th month.
Tuko kwenye mwezi wa 11.
Now, there is something we call the God of the 11th hour.
Kuna kitu tunaita Mungu wa saa la 11.
Now, whenever we are entered the 11th month, it means it is left with just 1 month to end the year.
Tunapoingia mwezi wa 11 inamaanisha imebaki mwezi mmoja mwaka uishe.
11th month is a month that, child of God, most of the time when we get there, we begin to give up. We throw in the towel. We plan for the next year because it is left with just 1 year, 1 month to end the year.
Mara nyingi ikifika mwezi wa 11 watu wanaanza kuanza kupanga mipango kwa ajili ya mwaka unaofuatia, kwa sababu wanaona mwaka unaelekea kuisha.
Many a times when we enter the 11th month,
Tunapoingia mwezi wa 11,
we become discouraged.
watu wengi wanakuwa wamekata tamaa, wamechoka.
We lose the faith and the hope to continue, to persevere, to force, to carry out, to push till the end.
Watu wanakuwa wamechoka kusukuma mambo yao au kuhakikisha kwamba vile vitu wanavyotaka vitimie kwa ajili ya mwaka huo, wanahakikisha kwamba wanasukuma mpaka vinatimia.
Ladies and gentlemen, I will let you understand that even this morning, there are many of us sitting here that have already given up on our dreams. We have already given up on ourselves. We have already given up on what God wants to do in our life. We have already given up on the vision we had from the beginning of the year. We have already given up. Many of us are looking forward to next year, that next year something better will happen. But child of God, this morning I came to announce unto you that there is something we call the God of the 11th hour. The God of the 11th hour. Therefore this morning I declare, I don't know how discouraged you are, I don't know how perplexed you are, but one thing that I know, that this very month, this very week, the God of the 11th hour will show up in the life of somebody. The God of 11th hour will show up in the destiny of somebody. Am I talking to a believer here? If you believe it, lift up your hand, shout fire. Say, oh Lord, oh God of the 11th hour, visit me this month in the name of Jesus.
Sema, ee Bwana, ee Bwana wa saa la 11, nitembelee mwezi huu katika jina la Yesu.
Lift up your hand, shout fire.
Sema moto. Anatuambia kwamba anaendelea kutukumbusha kwamba watu wengi tukifika mwezi wa 11 tunakata tamaa, tunachoka, tunaacha kusukuma yale mambo yetu ambayo tunategemea Mungu atutendee kwa ajili ya mwaka huo. Wengi mwaka ulivyokuwa umeanza tulikuwa tuna maono, tuna ndoto, tuna mipango ambayo tulimwamini Mungu kwa ajili ya mwaka huo. Lakini ikifika mwezi wa 11 tunakata tamaa pale ambapo tunaona hivyo vitu havijatimia. Lakini anatuombea na anatutamkia kwamba yuko Mungu wa lile saa la 11, yuko Mungu wa mwezi wa 11 ambaye atakwenda kutuwezesha kwamba tutakaposukuma tusipokata tamaa atakwenda kutusaidia na vile vitu bado vitatimia katika jina la Yesu.
Am I talking to a believer here?
Naongea na mwamini hapa.
Maybe you are here and you are thinking and you are thinking, you are believing God, and you are saying to yourself, the man of God, looking at my dream, looking at what I want to achieve, I look at you just one month to end the year, and I see myself, it is not possible that I will achieve that which I want to achieve. But ladies and gentlemen, I want to suggest to you, there is a God, there is a God of possibility. There is a God that is able to do exceedingly abundantly above all that we ask and that which we hope. This morning I prophesy over your life. May that God visit you.
Amena.
May that God visit you.
Amena.
May that God visit you.
Amen.
Lift up your head, shout fire.
Sema moto.
Stand on your feet, shout fire.
Sema moto.
Say, oh Lord, oh Lord, this morning, visit my issue, visit my case, in the name of Jesus, in the name of Jesus.
E Bwana. E Bwana. Asubuhi ya leo tembelee shida yangu. Tembelea shida yangu katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Shout fire.
Sema moto. Anatendea kutusisitiza tusikate tamaa. Unaona mwezi umebaki mmoja, unajiuliza kweli vile vitu ninavyotaka vitimie mwaka huu nilivyovipanga vitatimia kweli, na umebaki mwezi mmoja? Lakini yuko hapa kututabiria na kutukumbusha kwamba Mungu bado anaweza kututendea. Ametupa andiko la kwenye Biblia linalosema Mungu anaweza kufanya zaidi ya tuombavyo, zaidi ya tuwazavyo na vyote tunavyofikiria katika jina la Yesu.
The scripture read make us understand that in the first, by the second verse, the Bible said, in the first and the second hour, a householder, a vineyard owner, hired workers and he agreed with them for a penny to go to his vineyard to work.
Andiko tulilosoma lisaa la kwanza, lisaa la kwanza na la pili, yule mwenye shamba alikuwa anakubaliana na watu kwamba waende shambani kwake kwa ajili ya kufanya kazi.
Now, it will interest you to know that the people that were hired on the first hour, the second hour, the third and the ninth hour were standing in the same market, same place with the people that were hired at the 11th hour.
Wale watu ambao Waliajiriwa saa la kwanza, la pili, la tatu au yale masaa ya mwanzo mpaka la sita, walisimama kwenye ile shamba kufanya kazi sawa sawa na wale watu walioajiriwa saa la 11.
But the people that were hired in the first hour, in other words, got their miracle, got their engagement in the first hour. Ladies and gentlemen, what am I trying to let you understand? You see, in the year, there are some of us, our friends, people who started the year with, got their testimony, got a miracle, and we begin to ask ourselves, God, when will it be my turn? When will it be my issue? All my folks are getting married. I am still here. All my folks are getting blessed. They are traveling. They are building houses. But God, look at me. I am still struggling. Nothing is happening to me. Nothing is happening on my side. Where is my God? Where is the God that I serve? They have gotten their miracle, but you look at yourself and you look distressed. You look discouraged. You look dejected. But child of God, I came to understand that the first, sometimes the first can become last. Yes, they have gotten their miracle, but they have not had the last of you. Who am I talking to? They may have gone ahead of you, but they have not finished the race. They may have gone ahead of you, but they don't know what is coming before them. Am I talking to somebody here? God is preparing you for the best. God is preparing somebody for the greater one. Am I talking to somebody here? This morning, I see a miracle. I see a miracle that is about to hit the life of somebody here. Who am I talking to? I prophesy they may have gone ahead of you, but there is something we call divine speed. Divine speed is locating you. Divine speed is locating you.
Amen.
Somebody lift up your head, shout fire.
Sema moto. Anatutolea unabii. Inawezekana wale walioenda saa la kwanza walipata ujira wao. Hata sisi kwenye maisha yetu pengine kuna watu tunawaona wametutangulia, iwe ni kwenye biashara au kwenye kazi au kwenye mambo mbalimbali, kwamba ulianza nao lakini wao wamekutangulia, wameenda mbele. Anatukumbusha neno la Mungu linasema kwamba wa mwisho anaweza kuwa wa kwanza na wa kwanza akawa wa mwisho. Na tunakumbushwa pia kwamba ule utukufu wa mwanzo tunajuaga wa mwisho ni mkubwa zaidi. Hiyo nimeongezea. Kwa hiyo mwisho wa siku anaendelea kutusisitiza na kututia moyo kwamba yuko Mungu anayeweza kutujibu. Tusikate tamaa, tusianze kujiuliza Mungu wangu yuko wapi? Mbona wengine wananiacha? Mbona wengine wametangulia? Majira yetu yatafika na majira yetu ni sasa katika jina la Yesu.
Am I talking to somebody here?
Amina.
They have gone ahead of you, but child of God, you are coming. Your time is coming. Your season is coming. Your moment is coming. They may have gotten their breakthrough, but your breakthrough is coming. And when your time comes, it will shake them.
Amina.
When your time comes, it will move them. Am I talking to somebody here?
Amen.
Hey, Yakadua, who said you will not arrive? Who said you will not manifest? Who told you that our God can disappoint? Bible said he is a man, is not a man that he will lie, neither a son of man that he will repent. As he said it, shall he not fulfill it? I prophesy this very morning, every dream, every miracle, every vision of yours this morning is coming to pass.
Amina.
It's coming to pass.
Amen.
It's coming to pass.
Amina.
Stand on your feet and shout fire.
Sema moto.
Shout fire.
Sema moto.
Say, Lord, I declare this morning, visit me.
Bwana, natamka asubuhi ya leo, sasa hivi, sema moto.
Shout fire.
Anaendelea kutukumbusha kwamba Mungu sio mwanadamu hata aseme uongo. Kwa anaendelea kututia moyo kwamba bado atatutendea kwa sababu yeye hana tabia ya kutudanganya, na kwamba hivyo vitu vitatimia katika jina la Yesu.
They have gone ahead of you, so what?
Wamekutangulia, so inamaanisha nini?
They have gone ahead of you, so what?
Wamekutangulia, sasa inakuwaje?
They have bought their car.
Wamenunua magari yao.
So what? Do you know what?
Unajua nini?
When your season comes and your car comes, you began to have what we call the latest car.
Majira yako yakifika na gari yako ikifika, Wewe ya kwako itakuwa ni ile gari ambayo ni ya kipindi hiki.
By the time your miracle will come, their own has become old.
Muujiza wako ukifika, ya kwao imekuwa ya zamani.
By the time your breakthrough will come, their own has become old.
Upenyo wetu imeshakuwa zamani.
Am I talking to somebody here?
Amina.
By now they are married.
Sasa hivi wameolewa.
But by the time you will get into your marriage, you will be called the latest bride. The latest bride.
Amina. Amen.
The latest bride.
Amina.
Am I talking to somebody here?
Amen.
Lift up your head, shout fire.
Magari yao yatakapofika yatakuwa yameshapitwa na wakati, ya kwetu yatakuwa ni mapya, yaani ndio ya muda huo. Wengine tayari tunajua hapa kuna vitu vinaendelea, na wengine tunajua kwamba Mungu anaenda kututendea, na kwamba wale watu tulioona wameolewa, sisi tutakapoolewa watakuwa wanatuita mabibi harusi wapya, kwa watakuwa sio wa zamani katika jina la Yesu.
Who is here ready for a new marriage? Huh?
Nani yuko hapa yuko tayari kwa ndoa mpya?
Hey, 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 hey. Who is here believing God for a new car?
Nani anamwamini Mungu?
I stand on this altar in this 11th hour. I prophesy that new breakthrough is coming, that new contract, that new miracle. Am I talking to somebody here? Lift up your head, shout fire.
Moto.
Jump out and shout, I receive.
Sema ninapokea. Anatolea unabii. Nani anataka gari mpya hapa? Nani anataka ndoa mpya? Nani anataka kuolewa tena? Tupo jamani, tunapokea katika jina la Yesu.
A creator. Am I talking to somebody?
Je, anaongea na mtu?
By the time your own will come,
Muda vitu vya kwetu vitakapofika
your own would have been rickety cars.
itakuwa ni magari yale ya juu kama ya rocket.
When you are cruising.
Unapoendesha,
Let me give you, I use Mama as an example.
ngoja mtumie mama kama mfano.
Let me use Mama as an example.
Ngoja mtumie mama kama mfano.
Recently, Mama got a car.
Mama sio gari moja, ana magari hapa karibuni ya maana, sio just magari.
Before, when people see her
Zamani walikuwa watu wakimuona
in her black Harrier,
kwenye magari la kawaida lile hali ya nzuri, lakini sio kama haya sasa.
they will be like,
Walikuwa
but that is not the only one.
kwamba hiyo ndio hiyo hiyo moja.
That is not the only Harrier.
Hiyo sio hali ya moja peke yake hapa duniani au hapa Tanzania.
Hey. Now, when the Lord of the 11th hour showed up,
Bwana wa saa 11 alipotokea
and that new one came, you look, hey, which one is there?
na mapya yakaja.
Am I talking to somebody? I prophesy.
Amina.
I don't know whom I'm talking to, but in this week, I declare there is a miracle that is about to collide.
Amen. Amina. Amina.
There is a breakthrough that is about to collide.
Amina.
Am I talking to somebody here?
Amen.
Somebody is stepping into a new miracle. You are stepping into a breakthrough.
Amen.
Lift up your head, shout, I will say. Am I talking to somebody here? Hallelujah. Hallelujah. The God of 11th hour.
Mungu wa lisaa la 11.
Hey, Mama, who said you will remain like this? Who said? Who said? The people that they got hired
Watu walioajiriwa
the first and the second hour
lisaa la kwanza na la pili walifikiri wamefika.
thought they have gotten there. See, God has time for everyone.
Mungu ana muda kwa ajili ya kila mmoja.
Trust me.
Tuamini hivyo.
That is why you don't have to be jealous.
Ndio maana hatutakiwi kuoneana wivu.
You don't have to entertain jealousy.
Hutakiwi kukumbatia mambo ya wivu.
When you see your friend going,
Ukiona marafiki zako wanaenda,
when you see a friend doing well,
akifanya vizuri rafiki yako, unatakiwa umtie moyo.
you support. Celebrate with the friend.
Furahia mafanikio yake,
Because as you are celebrating, you are creating grounds for your own one to manifest.
kwa sababu unapofurahia unatengeneza mazingira ya kwako kutimia.
As you are celebrating with the friend, you are creating grounds.
Unapomshangilia mwenzako unatengeneza mazingira.
Am I talking to somebody here?
Je, anaongea na mtu
Don't be. Your time will come.
anasema majira yako yatafika, majira yetu yatafika, tusiwaonee watu wivu.
Your time will come.
Kila mtu na wakati wake, majira yetu yatafika.
I said your time will come.
Amina.
And you know what?
Na unajua nini?
Your time starts now.
Majira yetu yameanza sasa hivi. Amina.
I said your time starts now.
Amen.
In the name of Jesus.
Amina.
Your time starts now.
Amen.
Begin To manifest.
Anza ianze kudhihirika.
Begin to manifest in the name of Jesus.
Amina. Katika jina la Yesu.
Am I talking to somebody here?
Amen.
What is the God of the 11th hour? Write it down.
Mungu wa saa 11 ni nani? Tuandike. Nini maana ya Mungu wa saa 11?
When we say the 11th hour, what does it mean?
Tunaposema saa 11 tunamaanisha nini?
The 11th hour is the best time
Saa 11 ni muda mwafaka au muda mzuri
for something spectacular
kwa kitu kizuri au kitu ambacho ni bora sana kutokea.
to happen. The 11th hour
Saa 11
is the best time
ni muda mzuri
for something spectacular.
kwa kile kitu ambacho ni kizuri sana.
It's the best time.
Ni muda mwafaka au muda bora zaidi.
It's the best time.
Amen.
You need to understand, ladies and gentlemen, that the God we serve move according to time and season.
Lazima tuelewe mabibi na mabwana, Mungu tunayemtumikia anatembea sasa na majira na nyakati.
The book of Ecclesiastes chapter 3,
Kisoma Mambo ya Walawi 3 kuanzia mstari wa kwanza unatufanya tuelewe
from verse 1, make us understand that there is time up and he said to everything there is what?
kwamba kuna majira,
A season and a time to every purpose under the heavens.
kwa kila kitu kuna muda wake,
So you need to understand that there is a time and there is a season for everything.
kwamba kuna muda na majira ya kila kitu.
When your time has not come,
Muda wako kama bado hujafika,
you may think that the Lord has rejected you.
unaweza ukaona kama Mungu amekusahau,
You may think God is not with you.
kama Mungu amekukataa au Mungu hayuko na wewe.
But do you know why?
Lakini unajua nini?
Child of God, hold on.
Mtoto wa Mungu, shikilia.
He is preparing you
Anakuandaa muda mzuri zaidi
the best time for something spectacular,
kwa kitu ambacho ni kizuri sana,
something unique
kitu cha tofauti cha kipekee kutokea.
to happen. In other words, when your own time comes, child of God, it's not just going to be a normal miracle.
Kwa maneno mengine, muda wako ukifika, mtoto wa Mungu, haitakuwa muujiza wa kawaida,
It's going to be an abnormal miracle.
utakuwa ni muujiza sio wa kawaida.
When your time comes, it's not just going to be a normal thing.
Muda ukifika itakuwa sio kitu cha kawaida,
It's not just going to be a normal marriage.
ndoa ya kawaida,
It's not just going to be a normal business.
biashara ya kawaida.
But it's going to be something spectacular, something that will shake people, something that will raise eyebrow, something people will not understand. Am I talking to somebody here? Lift up your head, shout, I receive.
Sema ninapokea. Anatuambia majira yetu yakifika, hatutapokea miujiza au vitu vya kawaida kawaida, vitakuwa ni vitu vya tofauti, vitu vya kipekee katika jina la Yesu.
I prophesy in this 11th hour, something spectacular is coming upon you.
Anatoa unabii. Amen.
Something spectacular is about to happen in your life, in your career, in your destiny.
Amina. Amen. Amen. Amina.
In the name of Jesus.
Amen.
Somebody lift up your hand and shout, I receive.
Sema napokea.
Shout, I receive.
Sema napokea.
Shout, I receive.
Sema napokea.
Sit down. Let me give you two more nuggets for sake of time.
Tuketi. Kwa sababu ya muda, tupe vitu viwili.
Why does God shows up
Kwa nini Mungu anaonekana, anatokea au anaonekana kwenye saa 11?
on the 11th hour? Number one, to run forth the devil.
Ya kwanza, kuweza kupambana na yule adui,
To run forth the devil.
kumfanya yule adui aonekane muongo.
God shows up in the 11th hour
Mungu alionekana kwenye saa 11 kumchanganya
to confuse and to outwit the devil.
na kumfanya yule adui.
Am I talking to somebody here?
Anaongea na mtu.
He shows up in the 11th hour
Yaani Mungu anatokea saa 11 ili kumfanya adui aone kwamba yeye sio kwamba ameshinda mwaka umeisha, kwamba anaweza kutokea saa 11 na akafanya kitu.
to run forth the devil.
Kumfanya yule adui amuondolee mbali ili afanye jambo.
Because see, the devil is going according to a pattern.
Adui anafanya kazi kutokana na zile njia zake.
God help us.
Mungu atusaidie.
Let me explain this.
Ngoja aeleze.
The devil is playing a particular game.
Adui anacheza mchezo fulani.
He's playing a scheme.
Anapanga mipango.
He knows you had a vision to marry this year.
Anajua ulikuwa na maono kuolewa mwaka huu kuoa.
He knows you have a dream for something big, this year.
Anajua ulikuwa na ndoto kwa kitu kikubwa kutokea mwaka huu.
So what he did from January, he made sure nothing happened.
Anachokifanya kuanzia mwezi wa kwanza, anahakikisha hakuna kinachotokea.
God allowed.
Mungu anaruhusu.
February, nothing happened.
Mwezi wa pili hakuna kinachotokea.
God allowed.
Mungu anamruhusu.
Am I talking to somebody here?
Anaongea na mtu.
March, April, May, June, nothing happened.
Mwezi wa 3 mpaka 6 hakuna kinachotokea.
God allowed.
Mungu anamruhusu.
July, August, nothing happened.
Mwezi wa 7 na 8 hakuna kinachotokea.
God allowed.
Mungu anamruhusu.
God made him feel and think he is winning.
Mungu anamfanya aone kwamba ameshinda.
What he is doing, he is winning.
Anachokifanya ameshinda.
He entered August, September, October, nothing has happened.
Inaingia mwezi wa 10, inaingia wa 9 na hata wa 10, hakuna kinachotokea.
In November, the devil thinks it will go in the same pattern.
Kwenye mwezi wa 11 adui anafikiri itaendelea hivyo hivyo.
November will end without you having anything.
Mwezi wa 11.
And then you enter in the month of December. December end without you having anything. But child of God, I came to declare the Lord is about to surprise your enemy. Am I talking to somebody here?
Amina. Amen.
In this month of November, in this 11th hour, the Lord is about to show up, and the Lord is about to put him off from his game.
Amen.
The devil think the marriage will never come on. The devil think you will never prosper. The devil think you will never do well. But I prophesy by the close of the service today, the Lord is about to surprise.
Amina.
The Lord is about to surprise somebody here.
Amen.
If you believe it, lift up your head, shout fire, shout fire, shout fire.
Sema moto. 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 Anatukumbusha kwamba adui anafikiria ameshinda kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 10. Mungu anamruhusu aone kwamba ameshinda, lakini ikifika risala 11 Mungu anaingilia kati na anatokea. Anatukumbusha bado Mungu yupo na anaweza kututokea, tusikate tamaa. Anaweza kutujibu hili sala 11. Ndio maana yeye ni Mungu, ili amfanye adui aone kwamba yeye si hajashinda na yeye Mungu ameshinda kwa sababu yetu katika jina la Yesu.
Your enemies thought they are winning the battle.
Adui anafikiri ameshinda.
They thought they are winning the match.
Anafikiri ameshinda yule.
But I pray for somebody here.
Anatuombea.
The Lord is about to surprise your enemies.
Amina.
Am I talking to somebody here?
Amen.
Something spectacular is about to happen that will shake the camp of your enemies.
Amina. Amen.
Am I talking to somebody here?
Amina.
I prophesy just that they thought that you have lost the battle, the Lord is about to elevate. The Lord is about to open the door.
Amina.
Are you a child of God?
Amina. Amen.
Lift up your head, shout and receive.
Sema napokea. Adui anafanya vitu anafikiria kwamba ameshinda, lakini Mungu anakwenda kuachia vitu ambavyo vitatikisa kambi ya adui, na adui atatikisika na atatetemeka, na akijua kwamba sisi tumeshinda katika jina la Yesu.
Am I talking to somebody here?
Anaongea na mtu.
John chapter 5 verse 12. The Bible says, for the Lord frustrates the counsel of the enemy.
Kisoma Yohana 5.
He frustrates the counsel of the enemy so that their hand will not achieve their enterprise. This morning I pray for you. May the Lord frustrate the counsel of your enemies. May the Lord frustrate your enemies. They say you will never give birth, but I declare by the close of next year, your twins will come out.
Amina.
They said you will never be able to build, but I prophesy in this 11th hour, you will not only build, but somebody will buy you a house.
Amen.
Am I talking to somebody here?
Amina.
They said you will never make it, but I declare there is a supernatural power that is about to make you happy.
Amen.
Are you a child of God?
Amina.
Stand on your feet, shout fire.
Sema moto.
Stand on your feet, shout fire.
Sema moto.
Lift up your hands, shout fire.
Sema moto.
Shake your legs, shout fire.
Amina.
Shake your body, shout fire.
Sema moto.
Say, Lord, say, Lord, in this 11th hour, Father, frustrate my enemies, frustrate my enemies, frustrate my enemies by giving me a miracle in the name of Jesus.
E Bwana. E Bwana. Kwenye saa 11. Baba, changanya maadui zangu. Changanya maadui zangu. Changanya maadui zangu. Kunipa muujiza katika jina la Yesu.
Somebody shout fire.
Sema moto. Ametutolea unabii hapo nyuma kidogo kwamba Mungu anaenda kutuinulia watu wa kutupa hizo nyumba hatutajenga na wa kutupa hayo magari na vyote tunavyovitaka katika jina la Yesu.
Are you here?
Amina.
Are you here?
Amen.
Mwisho.
Ya mwisho.
All that you need
Kile tunachokihitaji kwenye huu mwezi,
in this month, have a resilient faith.
uwe na ile imani kubwa, yani ile imani ambayo haitikisiki.
Don't give up.
Usikate tamaa.
Don't give up.
Usikate tamaa.
It's still possible.
Bado inawezekana.
Am I talking to somebody here?
Je, anaongea na mtu?
Hope against hope.
Tumaini juu ya tumaini, yani kwamba uwe na tumaini kinyume na tumaini, usiwe na mambo yoyote ya kufanya usione kwamba hichi kitu hakitawezekana.
Hope against hope.
Yani iwe ni tumaini kinyume na tumaini, yani kusiwe na mambo wasi, yani kwamba ni tumaini, tumaini, tumaini mpaka mwisho.
Let your hope, your faith come alive.
Acha tumaini lako, imani yako iwe hai.
Tell yourself,
Jiambie mwenyewe,
it is not over.
haijaisha, haijafika mwisho.
Don't throw in the towel.
Usikate tamaa, yani usirushe hilo taulo, yani usikate tamaa.
Tell somebody, don't throw in the towel.
Mwambie mtu usivunjike moyo, usikate tamaa.
Tell another person, don't give up, don't give up. My sister, don't give up.
Usikate tamaa, mwambie mtu.
Tell them, don't give up.
Mwambie mtu usikate tamaa.
Hope against hope.
Tumaini kinyume na tumaini, yani tumaini juu ya tumaini.
Mama, it's still possible.
Bado inawezekana mama.
It's still possible.
Bado inawezekana.
Is it that your dream?
Unaona ile ndoto yako bado inawezekana kutimia.
It's still possible. Mama, do you know
Mama, unajua
that it was left
ilikuwa imebaki
for just 1 hour
kwa lisali moja tu,
for the day, working day,
ile siku ya kazi
to come to an end? Just 1 hour.
kufika mwisho, lisali moja.
In that 1 hour, as those who were hired on the 11th hour
Kwenye hiyo lisali moja, wale waliokuwa wameajiriwa lisali la 11
persisted, hoped against hope,
waling'ang'ania, walishikilia, yani waliendelea kutumaini.
the God of the 11th hour
Mungu wa lisaa la 11 akatokea, akaja.
came.
Amina.
We are left with just 1 hour, 1 month.
Tumebakiwa na mwezi mmoja.
Just 1 month
Mwezi mmoja
to end the year.
kumaliza mwaka.
He will come.
Atakuja.
He will show up.
Atatokea.
Trust me, I tell you.
Tumwamini.
I'm telling some. I understand your pain.
Anaelewa maumivu yako.
I understand your frustration.
Anaelewa namna unavyochanganyikiwa.
I understand the tears.
Anaelewa machozi.
But don't give up.
Lakini tusikate tamaa.
Hang in there.
Tuendelee kushikilia.
He will come.
Atakuja.
You will not continue to mourn. No.
Hatutaendelea kuomboleza.
You too, you will laugh.
Sisi pia tutacheka.
Hey.
Amina.
I don't know whom I'm talking to.
Ajua anaongea na nani?
This morning I'm in a different realm.
Yaani asubuhi ya leo yuko viwango vingine.
I don't know.
Hajui.
I don't know.
Hajui.
But I tell you,
Lakini anatuambia
the God we serve
Mungu tunayemtumikia atatokea mwaka huu, atatuonekania.
will show up this year. Your year will not end like this.
Mwaka wetu hautaisha kama hivi.
It will not.
Hautaisha hivi.
He will show up.
Atatokea.
Have faith.
Tuwe na imani.
No matter what, my God will show up.
Haijalishi, Mungu wangu atatokea.
Have faith.
Kuwa na imani.
Have faith.
Kuwa na imani.
Hope against hope.
Tumaini juu ya tumaini.
It looks like you will end the year empty.
Inaonekana kama vile utamaliza mwaka mikono mitupu.
Also, do you know if the Lord of the 11th hour had not showed up in the life of those people,
Mungu wa saa 11 asingetokea kwenye maisha ya watu.
they had families waiting for them.
Walikuwa na familia zinawasubiri.
Mama, they would have gone home empty.
Wangeenda nyumbani mikono mitupu.
Some of us seated here, that is how it looks like.
Wengine tumeketi hapa, ndivyo pengine inavyoonekana.
It's like we are ending the year empty.
Tunamaliza ni kama inaonekana kama vile tunamaliza mwaka mikono mitupu.
Some of us will look back and it's like, so will this year also end like last year?
Je, mwaka huu utaisha kama ulivyoisha mwaka jana?
Hapana.
Amina.
Hapana. This year will be different.
Mwaka huu utakuwa tofauti.
He will show up.
Atatokea.
Jay, that marriage will happen, oh.
Amina.
See, it will not be like last year.
Angalia. Haitakuwa kama mwaka jana.
Don't start thinking of next year.
Usianze kufikiria mwakani.
It is possible.
Inawezekana. Amina.
It is possible.
Inawezekana.
Stand on your feet, please.
Tusimame tafadhali.
By 12, we are out of here.
Anataka saa 6 tuwe tumeondoka.
The God of 11th hour.
Mungu alisaa la 11
Show up.
atuonekanie.
Lift up your hand.
Nyanyua mikono.
See, have faith.
Kuwa na imani.
That is what I ask for you.
Ndio anachotuomba.
Faith.
Imani.
You want to lift up your voice.
Tunaenda kunyanyua sauti zetu.
And you want to pray a prayer.
Na tunaenda kuomba ombi.
The God of 11th hour, show up in my life.
Mungu alisaa la 11 aonekane kwenye maisha yangu.
Show up in my destiny.
Tokea kwenye hatima yangu.
Show up.
Uonekane Mungu.
Show up.
Baba uonekane.
Show up.
Baba utokee.
Show up.
Baba ujitokeze.
Show up.
Baba uonekane.
I'm tired of the mockery.
Nimechoka kudhihakiwa.
I am tired of the situation.
Nimechoka na hii hali.
I am tired.
Nimechoka.
The God of 11th hour is my turn.
Mungu wa saa la 11, wewe ndio Mungu wangu nakutegemea.
Show up.
Onekana.
Let this Sunday be my turn.
Acha hii Jumapili iwe ndio siku yangu ya mabadiliko.
Show up.
Nionekanie.
Show up.
Onekana Baba.
Show up.
Utokee Jehova.
Show up.
Uonekane.
Let this Sunday be my turn.
Acha hii Jumapili iwe ndio ya mageuzi.
Oh God, let it be my turn.
Baba, ikawe ndio siku ya mageuzi yangu.
Show up.
Baba onekana.
Show up.
Onekana.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Lift up your voice and pray that prayer.
Fungua kinywa omba.
Lift up your voice, pray that prayer.
Fungua kinywa omba.
Lift up your voice, pray that prayer.
Fungua kinywa omba.
Lift up your voice, pray that prayer.
Fungua kinywa omba.
Lift up your voice, pray that prayer.
Omba hilo ombi.
Pray that prayer, pray that prayer.
Omba, omba hilo ombi. Baba, katika jina la Yesu, haijalishi mwaka unaelekea kufika mwisho, kama ambavyo neno la leo limesema, wewe ni Mungu unayeonekana hata saa la 11. Baba, ninaomba onekana kwenye kazi yangu, onekana kwenye uchumi wangu, onekana kwenye ndoa yangu, onekana kwenye afya yangu, onekana hata kwa mama yangu na mdogo wangu, onekana Jehova. Isaa la 11. Baba, tumechoka, tumechoka kudharauliwa, tumechoka Baba kuonekana kama vile hatuna Mungu. Baba, ingilia kati. Isaa la 11 tunakulilia wewe, tunakuita Baba, msaada wetu unatoka kwako peke yako, wewe pekee uliyefanya mbingu na nchi, unaweza Baba kutuonekania. Acha leo, acha Jumapili ya leo iwe ya ukumbusho kwamba Mungu uliingilia kati maisha yetu na ukatuonekania na ukageuza, ukafuta aibu zetu, ukafuta fedheha zetu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Please take your offering.
Chukua sadaka yako.
Take your offering and lift it up.
Chukua sadaka na uinyanyue juu.
Magada.